الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا Muhammad وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المتقين وعباد الله الصالحين. أيها المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutupa tawfiq aljumua ya leo kujumuika hapa katika nyumba ya Allah kwa ajili ya kutekeleza ibada ambayo kwetu ni faradhi. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala azifikishe swala zetu na salamu zetu kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pia ala Muhammad wa ali Muhammad, ziwafikie ali zake at-tahirin na masahaba wake wacha Mungu na waja wa Mungu wote watenda mema. Baada ya hayo, ninakuhusieni ndugu zangu, na mimi mwenyewe ninajihusia kuwa na takwa, kwa sababu kitu hiki kinachoita takwa ndicho ambacho kinachotunyoshea mambo yetu, ndicho ambacho kinachotupa taufiki katika amali na shughuli zetu tunazozifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya hayo, ndugu zangu Waislamu, leo tutakuwa na maudhui ambayo Bibi Zainabul Kubra aliyatoa katika baraza, katika kikao cha mmoja wa watu ambao walikuwa na nia ya kudhulumu na kuvuruga mambo mbalimbali ya Uislamu, na kwa hivyo akasema kwamba lan tamhu dhikrana, wewe Bwana pamoja na chuki zako na hasira zako hutaweza kuondoa nafasi yetu katika dini, hutaweza kuondoa nafasi yetu katika dunia. Kwa hivyo ujumbe wa aljumua ya leo itakuwa ni kwamba fanya ufanyavyo, lakini hutaweza wewe kuondoa nafasi yetu sisi Waislam na wengineo katika maisha ya kila siku fi dunya wal akhirah. Ndugu zangu Waislam, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ndani ya Qur'ani tukufu, walladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Kwa munasaba wa aljumua ya leo, imewafik kwamba aljumua ya leo ni sawasawa na mwezi 15 Rajab, siku ambayo Bibi Zainabul Kubra alifariki dunia. Kwa lugha nyingine pia tunaweza tukasema ni siku ambayo alipata shahada. Kwa mwaka ule wa 62 Hijiria, ilikuwa ni siku ya Jumapili alasiri, mwezi 15 Rajab mwaka wa 62 Hijiria, mauti yakamkuta Bibi Zainabul Kubra, ambaye yeye ni binti kabisa wa Alimamu Ali na ndugu ya Alimamu Al-Hussein. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anatuambia wale ambao wakikutwa na msiba, wakipatwa na msiba, hawababaiki, hawayumbi, wala hawachanganyikiwi, bali wao husema kwamba sisi wenyewe tuliokuwa hapa juu ya mgongo wa ardhi, pamoja na hiyo misiba inayotukuta, tumetoka kwa Allah, hatukuja tu kibahati mbaya, min Allahi subhanahu wa ta'ala. Na baada ya maisha yetu juu ya mgongo huu, juu ya uso huu wa ardhi, tutarejea tulikotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atuambia ndani ya Qur'ani tukufu kama watu hao ambao wana kauli za namna hivyo, basi ulaika alaihim salawatu min rabbihim, watu wale wanapokutwa na misiba, basi wakasema kwamba misiba iliyowapata ni kutoka kwa Allah na kwamba wenyewe watarudi kwa Allah. Watu wenye iman ya namna hivyo wanazo rehma za Allah, wanazo baraka za Allah na wana kila kitu cha kheri. Na Mwenyezi Mungu anasema hawaachi hivyo hivyo, bali watu hao insha Allah min rabbihim, kutoka kwa Mungu wao watapata mengi zaidi na zaidi. Kwa hivyo sisi katika munasaba wa kufariki au kufa Zainabul Kubra, sisi tutazungumza machache kuhusiana na msimamo wa Bibi Zainabul Kubra katika kusimamia, katika kuhami na kuhafidhi na kulinda kalimati tauhidi la ilaha illa Allah. Waislam, Bibi Zainabul Kubra yeye alikuwa katika wale watu au katika wale waliobahatika kuwa katika viwanja vya Karbala, wakati ambapo al-Imamu al-Hussein Sayyid Shuhada alipopata shahada. Zainabul Kubra ndiye ambaye kuna nafasi yake katika viwanja vya Karbala huitwa Tele Zainabia. Ni kijituta au kijimlima kidogo ambacho huyu Bibi Zainab alikuwa akipanda juu ya kilima kile akitizama namna gani muuminun wanavyopata shahada pale katika viwanja vya Karbala. Kwa nini Bibi Zainab aliungana na Alimamu al-Hussein kwenda Karbala na hatimaye Alimamu al-Hussein kupata shahada katika Karbala? Ndugu zangu Waislamu, mnamjua Yazid bin Muawiya, yeye aliweka nia kabisa ya kuutengeneza Uislamu mpya kabisa, kinyume na Uislamu ambao mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama kafundishwa na Allah, kinyume na risala ile ambayo Mtume Muhammad kapewa na Allah atufikishie. Yeye aliamua kwenda kivyake. Alimamu al-Husaini alikataa kata kata, akasema Yazid mithli la yubayi'u mithlaka ya Yazid, mimi mjukuu wa Mtume Muhammad Rasulullah ni babu yangu. Ali bin Abi Talib ni baba yangu, Asadullah al-Ghalib, Imamu al-Mashariq wal-Magharib, karrama Allahu wajhahu wassalatu wassalamu alayhi salawatullahi alayhi.
Na vile vile mama yangu ni bid'atu Rasulillah Fatimate Az-Zahra binti Muhammad. Akasema mimi mtu wa namna hivyo unavyoniona, siwezi hata mara moja nikala kiapo cha kukutii wewe Yazid bin Muawiya, kwa sababu unakokwenda siko. Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu zangu Waislam, ni jambo lilokuwa wazi kabisa ndani ya Qur'ani tukufu. Ameeleza nafasi ya Ahlu Baiti Rasulillah, ametaja ni vipi hawa watu wa familia ya Mtume Mwenyezi Mungu alivyowapa vitu ambavyo watu wengine hawana. Unapoisoma sura ya 33 aya ya 33 ukaitizama ile aya tutatuhiri, ndipo unapoijua kisawa sawa nafasi hawa watu hawa wa familia mtukufu Mtume. Kwa hakika ni lazima waenziwe, ni lazima tuwatukuze na tuwaheshimu, kwa sababu wameheshimiwa na Qur'ani, wameenziwa na Qur'ani. Wewe na mimi hatuna nafasi ya aina yoyote kuwahini, kuwadhalilisha, kuwakandamiza na kuwatupa. Allah subhanahu wa ta'ala tuambia ndani ya Qur'ani tukufu, bismillahir rahmanir rahim, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum rijsa ahla albayt wa yutahhirakum tathhira. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali. Hakika tangu al-azal Allah subhanahu wa ta'ala yeye irada yake ni kuwapa hawa watu wa nyumba ya Mtume twahara ya kudumu. At-tahara taharahum tathira. Wewe kwa lugha nyepesi tuseme kwamba ukioshwa na mkono wa Allah, Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema zake akakusafisha, akakufanya wewe ni safi, mkono gani mwingine, mtu gani mwingine wallahi anayo nafasi ya kuja kukuchafua? Mwenyezi Mungu mwenyewe anatuambia Ahlul Baiti tangu al-azal taharahum tathira. Si hivyo tu, adhhab anhum rijsa. Jamani, ndugu zangu ni Waislamu, hawana taka, hawana uchafu, hawana vurugu zile ambazo zinapatikana ndani yetu sisi kama sisi. Ni safi, ni safi, ni safi kabisa. Al-Imamu Muhammad bin Idris Ash-Shafi'i katika mashairi yake anawaeleza hawa Ahlu Baiti Rasulillah nafasi waliokuwa nayo kwa maneno ya mashairi. Unaweza kuona ni vipi hili jambo kwetu Waislamu ni jambo la jumla kabisa, jamala, na wala halina ubishi. Al-Imamu Shafi'i anasema, ya ala baiti Rasulillah, enyi watu wa nyumba ya Mtume, hubbukum, kuwa na mahaba, kukupendeni nyinyi Ahlu Baiti Rasulillah ni jambo la lazima, fardhun min Allah fil kitabi anzalahu, ni faradhi, ni lazima kwa kila Muislam kumpenda kuwapenda Ahlu Baiti Rasulillah, kwa sababu ndivyo maandiko yanavyosema. Allah subhanahu wa ta'ala, Qur'ani ile aloishusha hii tunayoifahamu, tunayo mikononi ndugu zanguni, na miongoni mwa yale yaliyomo ndani ya Qur'ani ni aya hii ya 33, sura ya 33 inayoeleza daraja na nafasi waliokuwa nayo Ahlu Baiti Rasulillah. Ziko aya chungu mzima, hiyo moja inakueleza wazi wazi, na alimamu anasema hubukum, lazima sisi tuwapende. Kwa nini? Kwa sababu Qur'ani yenyewe wallahi imewajibisha namna hivyo kuwapenda. Qul la as'alukum alayhi ajra illa almawaddata fil qurba, mimi ya Muhammad waambie sitaki kwenu ujira wowote, hamna cha kunilipa nyie, mtanilipa nini? Hamna. Ninachokitaka nyinyi muwapende ahli baiti, karaba zangu hawa, mtapata faida fi dunya wal akhirah, mtachota, mtavuna vya kuvuna kweli kweli, mtanufaika.
Mkiwafuata hawa mkawapenda, mimi hapo nitakuwa radhi kwamba sasa maisha ya duniani na akhera kwenu yatakuwa ni raha mustarehe. Alimamu Shafii anamalizia ubeti ule akisema kwamba inatosha kabisa, kafakum fakhara, ni jambo ambalo kwa hakika kwa watu wa kawaida tu wangejitafahari, wangejidai kabisa. Min adhimi shani, jambo kubwa hilo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amekupeni ndani ya Qur'ani. Annahu, na hiyo fahari nyingine ambayo mnaweza kuipata ni kwamba man lam yusalli alaykum la salata lahu, mtu yoyote akiswali swala yake ya faradhi na yeye katika swala yake asimswalie mtume na ali zake, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, katika tashahud au katika tahiyatu, kwamba mtu yule la salata lahu, swala yake haina kitu, kwa sababu ni lazima tumswalie mtume na ali zake. Sasa hawa watu waliopewa heshima na hadhi kubwa namna hivi, wewe na mimi unasema hapana. Ndio yale maneno ya Alimamu Al-Husaini Sayyid Shuhada, anasema kwamba ni lazima mimi nitoke, kwa sababu mimi la ubayu, siwezi nikala kiapo cha kumtangaza huyu Yazid kwamba yeye ni kiongozi wa Waislamu. Aslan siwezi, kwa sababu hana hata moja ambalo unaweza kumwambia kwa hilo moja kwamba yeye anafaa kufanyiwa bai'a na mtu kama mimi Al-Hussein bin Ali Hussein ambaye ni mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo alitoka Al-Imam Al-Hussein anakataa bai'a kwa Yazid bin Muawiya Maka na hatimaye Karbala. Sasa hapa Karbala, katika watu waliotoka nao Al-Imam Al-Hussein ni Bibi Zainabul Kubra ndio alokuwa naye, ambaye aljumua ya leo ndio siku ambayo alipata shahada au siku ambayo aliyofariki. Sasa mkimtizama Bibi Zainab alivyokuwa katika viwanja vya Karbala, ni namna gani alivyoweza kuhuisha Uislamu kwa namna ile. Wanawake wamo ndani ya mahema, Al-Imamu Al-Hussein na maswahaba wake na watu waliokuwa wamefuatana nao wako katika viwanja vya Karbala. Yazid bin Muawiya amekwisha tuma jeshi ambalo lina vikosi mbalimbali vikiwa chini ya Omar bin Saad. Bibi Zainab alifanya kazi kubwa sana mahala pale. Familia ya Mtume ambao wako ndani ya mahema haya na watoto wadogo waliokuwa mule, mabinti na kadhalika. Ndugu zanguni, yeye ndio alokuwa sasa ni mkubwa wa familia ya Mtume baada ya kuwa Imam Hussein yuko pale, Al-Abbas yuko pale, na baadaye wakapata shahada. Hawa walishika nafasi kubwa sana. Kwa hivyo nafasi yao hii akina mama chini ya bendera ya Bibi Zainabul Kubra tunaienzi, tunaiheshimu. Kwa sababu gani? Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia jambo lolote la kheri, jambo lolote zuri, jambo lolote ambalo lina faida kwa watu, fadhakir, wakumbushe Waislamu waelewe. Leo tunapata misukosuko, tunapata heka heka kwa kuwakosa watu kama Zainabul Kubra, Almu'minul Qawi. Wanakosekana Waislamu, tunakuwa legelege, waoga, hatutaki kutekeleza wajibu wetu tuliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuiogopa dunia. Lakini hawa wanasema kwamba hapana, sisi hapa juu ya mgongo wa dunia tumekuja kwa muda, ni wasafiri. Inna lillahi, sisi hakika ni waja wa Allah na tumetoka kwa Allah, na hapa ametuweka Allah, na sharia na kanuni zote za kututawala hapa juu ya mgongo wa ardhi zimetoka kwake Allah, na muda wetu ukifika, pamoja na ardhi hii na vyote vilivyomo, tutaondoka. Ya mu'minun, Uislamu wetu, Waislamu Waonekane mahala walipo kwamba muuminuna hao wapo. Hii ndio inavyotakikana. Ndio sababu hakika tunaweza kuwakumbusha Waislamu, tukakumbushana wenyewe kwa wenyewe kwamba Bibi Zainabul Kubra anastahiki kukumbuka. Kwanza ni katika familia ile ya mtukufu Mtume, na vile vile kwa kiasi ambacho yeye alijitolelea kwa ajili ya kuupeleka mbele Uislamu, kuuhami, kwa sababu kama si wao kutoka na kusimama vilivyo yani wamepigwa na jua kali jangwani Karbala kwa ajili ya Uislamu wetu huu. Mtu wa namna hivi sisi tunaweza kumpa nini? Tunaweza kufanya nini kwa ajili ya heshima yake na hadhi yake? Leo Waislamu raha mustarehe, tumo misikitini, viyoyozi vinayoyoka shehe huko na huko, mapanga boy yani raha mustarehe, misikiti imepambwa, chini mazulia kula namna, raha mustarehe wallahi. Lakini wako wenzetu ambao wametoa jasho, wamepata misukosuko mikubwa katika kunusuru kalimatu tauhidi, la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tupate uimara, uzito wa iman, tupate mapenzi makubwa ya kuupenda Uislamu wetu na kuutetea popote pale na kwa hali yoyote, kama alivyosimama Bibi Zainabul Kubra katika Karbala na katika mahakama ya Yazidi na Ibn Ziyad. Bismillahir Rahmanir Rahim. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.